Sharti ya pili, an tahsula raj'atu ba'da dukhuli bizawjati almutallaqa. Ehe, umemuoa mwanamke sawa, tuko sikizeni kwa makini hapa. Umemuoa mwanamke, umekuya ukafungishwa ndoa, ukifika nyumbani mkeo akwambia, basi nimekwambia usivae kanzu. Yaani wewe siku ya kwanza wanionyesha namna hiyo, kweli utaweza kuishi na mimi? Eh bwana, usiniingilie bwana. Mke uko 150, mume 200 kamili. Huyu akiambiwa hili, huyu naye bwana, na wewe siku ya kwanza takunitawala, mimi siwezi bwana, mimi sitawaliwi na wanawake. Kama utawaliwi na mimi sitawaliwi na wanaume. Bwana, afadhali kila muangalie la haula, talaka ikatoka. Bwana, afadhali tuatane, afadhali bwana, shakuata. Afadhali shakuata. Amemwata. Je, aweza kumregelea? La. Hawezi, hafai tena kumregelea. Kwa nini? Kwa sababu sharti ya mwanamke kuregelewa ni mwanamke aliolewa akaingiliwa. Huyu ameolewa hajawahi kufanya nini? Kuingiliwa, kwa sababu mwanamke huregelewa akiwa kwenye nini? Mwanamke huregelewa akiwa kwenye nini? Eda. Huyu alowatwa kabla ya kuingiliwa asili hana nini? Eda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna, munapooa wanawake waumini. Ona na hapa Mwenyezi Mungu atuambia idha nakahtumul mu'minat, mukioa waumini, maana tafuta muumini umuoe, usitafute tu mwanamke yoyote uiolee, tafuta mwanamke muumini. Thumma talaqtumuhunna, kisha mukawawata. Mukawawata wakati gani? Min qabli an tamassuhunna, kabla hamujawaingilia. Ona, na hii ndio maana Imam Shafi akaitofautisha na kule ile au lamastumun nisa. Hii ni min qabli an tamassu. Wale wanazuoni wale wengine wasemao mwanamke hakutangulia udhu ukimgusa, wasema ni maana yake ukimuingilia, kumuingilia. Angalia Mwenyezi Mungu amesemaje, min qabli an tamassuhunna, hakusema an talmasu. Kule amesema au lamastumun nisaa, kule ni lams, huku ni mas. Mas ni kuingilia, lams ni kugusa. Min qabli an tamassuhunna, kabla hamuja an tamassuhunna, kabla hamujawaingilia. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hawana eda lenu, hakuna kuwaweka eda, hawalazimiwi kukaa eda. Mwanamke wewe umemuoa hujamuingilia, ukimuata pale pale. Mathalan umemuoa mwanamke ukenda, kama sasa walooa lazima waende maholi, umekwenda holi, akenda ameonana na fionsi wake mwingine, ni wewe kumbe muoa, nalazimishwa na wazazi. Huyo akasikia, kumbe wewe wapendana na ule, na mimi sikutaki tena, na mimi pia sikutaki, mwazazi tu sikutaki. Pale pale talaka ikatoka. Zengeani mume, Yusufu uko tayari? Zengeani mume, mwende naye muozeshe pale pale. Handa kuwatwa, hana eda, hina ile ile holi ile ile, nikaha tu iwe nyingine, hakuna gharama. Halua ya mume wa pili itakuwa imeliwa na ule ya wale mume wa kwanza. Sasa nyinyi ozesheni bila halua, hata akamtukue ule mwanamke hana haja kufumuliwa zile nye, tafumuliwa na mume mwingine. Sasa mwanzo alokuya mume alikiitwa fulani, sasa amekuwa alani. Umeona? Fama lakum min iddatin ta'taddunaha famati'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Kwa hiyo sharti ya pili ni iwe ule mwanamke ataregelewa baada ya kuwa yeye ameachwa talaka baada ya kuingiliwa, kwa sababu talaka kabla ya kuingiliwa haina eda. Haya,